Tunaendelea na darsa leo tukihitimisha zile dharuriyatul khams, mambo matano yale ya msingi kabisa ambayo yanatakiwa yahifadhiwe na yalindwe kwa gharama yoyote ile. Namba moja ilikuwa ni kuhifadhi dini. Namba mbili kuhifadhi nafsi, kwa maana kukomesha mauaji. Namba tatu ilikuwa ni kuhifadhi nasabu kwa utaratibu ambao umepangwa na sheria ya dini. Namba nne ilikuwa ni kuhifadhi akili. Tukaeleza kwa marefu na mapana kwamba mwanadamu anatofautiana na wanyama kwa neema ya akili, na isipohifadhiwa akili ikaharibiwa, mwanadamu anajikuta anafanana na mnyama, bali anaweza kumpitiliza mnyama. Hiyo ilikuwa namba nne. Leo tunamalizia namba tano ambayo ni hifdhul mal, kuhifadhi mali. Hifdhul mal yuaddu min ad-daruriyat al-khamsa allati jaa al-islam bihifdhiha. Kuhifadhi mali ni moja kati ya yale mambo matano ya msingi kabisa ya dharura ambayo Uislamu umeweka utaratibu kwamba haya mambo matano yahifadhiwe, ikiwemo hili la mwisho la kuhifadhi mali. Kwa maana hiyo sasa Uislamu tunakuta umeharamisha al-i'tida'u ala al-mal bi ayi wajhin. Uislamu umeharamisha kufanya uadui katika mali, kuiharibu mali kwa sura yoyote ile. Sawa sawa uharibifu huo wa mali ufanywe na mwenye mali mwenyewe. Maana yake Uislamu umeweka hata matumizi ya mali, mali itumike vipi. Haina maana kwamba ikiwa ni ya kwako basi una uhuru wa kufanya unavyotaka. Ukifanya unavyotaka, lakini unachokifanya sasa kinapelekea mali kuharibika bila sababu yoyote ile. Uislamu pia umekataza mfumo huo, mali lazima ihifadhiwe. Wayadkhulu fi hifdhi almal hifdhuhu alwujudi. Katika kuhifadhi mali zipo njia mbalimbali. Moja, kuifanya mali iwepo na iendelee kuwepo, isitoweke. Matumizi ambayo yatapelekea mali hiyo ikaharibiwa bila sababu yoyote, maana yake matumizi hayo hayafai. Lakini pia vile vile kuichukua mali ya mtu mwingine bila ya idhni na ridhaa yake, pia vile vile ni katika mambo ambayo hayajaruhusiwa katika Uislamu. Sasa tunakuta kuna aya nyingi na hadithi nyingi ambazo zinazungumzia swala zima la mali na vipi inatakiwa ihifadhiwe isitumike katika matumizi yasiyokuwa na tija, na wala isichukuliwe mali ya mtu mwingine bila ya ridhaa yake mwenyewe. Kama nilivyosema, aya zipo nyingi, tutazitaja baadhi tu ambazo moja kwa moja zinaonyesha kwamba mali inatakiwa ihifadhiwe. Moja kati ya aya hizo, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuwa anazungumzia swala zima la utoaji, kutoa yule mwenye nacho kumsaidia mwenye uhitaji ni jambo zuri na linalopendeza, lakini tunaona Mwenyezi Mungu anatahadharisha, anasema wala tabsutha kullal bast. Aya iliyotangulia inasema usiwe bakhili, na ikatolea mfano wa mtu kuweka mkono wake katika shingo hivi, maana hanyooshi kwa maana ya kutoa kuwasaidia watu wengine. Lakini katika kutoa huku usitoe mpaka ukabaki unajilaumu. Wala tabsutaha kullal basti fataqauda maluma mahsura. Katika kutoa ambalo ni jambo zuri, kuwasaidia wasiojiweza wanaohitaji, pia vile vile umeweka utaratibu ili mali ibaki, usiitoe yote mpaka ukabaki unajilaumu. Ndio maana aya hii wala tabsutaha, usinyoshe mkono moja kwa moja katika kutoa mpaka ukabaki sasa na wewe unahitaji. Utoaji wa namna hii sio uliokusudiwa. Toa kuwasaidia wengine wanaohitaji, lakini usije ukatoa mpaka sasa na wewe ukawa ni mhitaji tena. Hiyo ni moja kati ya aya ambazo zinasisitiza swala zima la uhifadhi wa mali. Aya nyingine tunakutana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wabtalu liyatama hatta idha balaghu nikaha hatta idha balaghu rushda, wafanyieni mitihani, wajaribuni mayatima.
Hata idha balaghu nikaha, wajaribuni mayatima mpaka wanapofikia umri wa utu uzima kuoa na kuolewa. Mtakapoona katika majaribio haya kwamba kuna mwelekeo kidogo wa kuweza kuilinda mali yake, basi wapeni mali zao. Aya hii ilikuwa inazungumzia wale ambao wanawalea mayatima. Kaachwa mtoto akiwa ni yatima, baba amefariki, kaacha watoto wadogo, lakini kawaachia na mali. Yawezekana mtu akapewa jukumu la kumlea na kuhifadhi mali ya yatima. Sasa Mwenyezi Mungu anatoa mwongozo katika aya hii, hawa mayatima hawa wapeni mitihani na majaribu katika hiyo mali. Anaweza kuimiliki na kuendesha mali yake mwenyewe? Mfano, alifariki baba kaacha mtoto mdogo tu ambaye ni yatima, miaka 10, 12, 7. Wewe unamlea huyu yatima na kuhifadhi mali yake. Mwenyezi Mungu anakupa maagizo, akifika umri fulani anza kumfanyia majaribio ya mali, uone akili yake iko vipi. Mtoto wa miaka 10 mathalan anasoma shule ya msingi darasa la 4 la 5, mpe majaribio, mpe shilingi 10,000. Mali aliyochona na baba yake milioni 10, milioni 20, mpe shilingi 10,000, afu muone anaifanyia nini. Ndio mitihani yenyewe. Mtoto amekwenda shule, ulimpa 10,000, kanunua pipi, kawauzia wenzie, karudi na 12,000. Unapata picha gani? Huyu akili ya kuendeleza mali ipo. Ulimpa 5,000, ulimpa 10,000, nawezekana hukumwambia chochote, hakuamua kuitumia tu moja kwa moja, akaamua aiendeleze. Ulimpa 5,000, karudi na 7,000. Umefanya nini? Nilinunua pipi nimeuzia wenzangu. Ana akili huyo. Kinyume chake umempa 10,000 akarudi na kapu la vitumbua. Maana yake huyu bado fikra ya kwamba hiki alichopewa anaweza kukiendeleza, huyu hana. Yule ambaye ulimpa kiasi kidogo akakiendeleza kwa vitu ambavyo vinaonekana vya kawaida kabisa, ni pipi, tukanunua pipi tukawauzia wenzake, kapata faida kutoka 5,000 sasa na 7,000. Huyu unatoka sasa kwenye 5,000 au 10,000 unamuongezea. Nilipompa 10,000 arudi na 12,000, unampa 20. Yawezekana ni hapo hapo au baada ya muda. Kama katika 10 alikuja na 12, ukimpa 20 atakuja na 25. Baada ya muda ukimpa 50 anakuja na 55 au 60 au 70. Maana yake akili ipo, lakini tu uwezo wake ni hizi biashara ndogo ndogo, bado mtoto mdogo anakuwa. Huwezi kusema kwa kuwa nilimpa 50 sasa kaita 60, kijana miaka 12 nimpe milioni 10 yote aliyochona baba yake. Hapana, utaratibu uko hivyo. Yeye biashara zake kwa akili aliyokuwa nayo na umri wake ni hivi vitu vidogo vidogo. Ukimpa yote mara moja, inawezekana akaibiwa, akatapeliwa, kwa sababu yeye mara nyingi biashara atakayoifanya ni ile ambayo inaendana na umri wake na mazingira aliyokuwa nayo. Kwa hiyo makusudio ya aya hii maana yake wajaribiwe haya mayatima mpaka wakifikia umri na nyinyi mkajiridhisha, fa in anastum minhum rushdan, mkiona kwamba kuna akili ya kuendeleza pesa, fadfa'u ilaihim amwalahum, wapeni mali zao zote. Sasa umri umekuwa sasa ana 15, 18, 20, nilianzia kwenye 5, 10, nimekuja 50, nimekuja 100,000, bado anarudisha pesa ile na faida. Sasa na miaka 18, sasa na miaka 20, mpe mali yake yote. Kwa nini Mwenyezi Mungu kaweka utaratibu huu kwamba hii mali isije ikapotea yote mara moja? Anza na kiasi kidogo. Hata kama ulimpa 10, hakurudi hata na senti moja akaitumia yote, Maana yake hakuna hasara katika milioni 10, ulimpa 10,000 tu. Akili yake bado, lakini hajatia hasara. Kuliko akili yake ilikuwa bado afu ulikuwa umemkabidhi yote, maana yake imepotea. Akili yake ilikuwa ina uwezo wa kukiendeleza kile kitu, lakini umri ukawa ndio bado ni mdogo, ukaenda naye kidogo kidogo mpaka ilipofikia sasa hata umri nao unafaa kumkabidhi mali yake yote, basi umkabidhi. Kwa aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala maana yake anataka mali zihifadhiwe. Sambamba na aya hii ambayo inazungumzia mali ya yatima na utaratibu wa kumwandaa mapema, tunakutana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ambayo inasema msiache mali za yatima zikaliwa na zaka. Yule ambaye kakabidhiwa jukumu la kumlea yatima na kutunza mali yake, mali ya yatima, asiache mali ile ikaliwa na zaka. Kuliwa na zaka kivipi? Zaka ina utaratibu wake. Ikifikia kiwango na ukifika muda fulani, kama ni zakatul mal, basi inatakiwa itolewe zaka. Sasa kama hakujafanyika utaratibu wa kuiendeleza mali hii, maana yake unapotimia mwaka mali hiyo inatakiwa itolewe zaka. Ukatoa zaka halafu hauiendelezi, mwaka unaofuata utatoa zaka tena, itakwenda ikipungua. Lakini kama kuna utaratibu wa kuiendeleza mali hiyo, maana yake unapofika msimu wa kutoa zaka utajikuta umetoa sehemu kidogo tu tena ya faida. Yatima aliachiwa milioni 10. Wewe uliopewa jukumu la kumlea na kumtunzia pesa hiyo, umeifanyia biashara, umeizungusha. Unatimia mwaka mmoja, sio 10 tena, ipo 15, ipo 14, ipo 13, maana yake kuna faida. Unakuja kutoa zaka ya milioni 15. Ilikuwa ni 10, lakini unakuja kutoa zaka ya milioni 15. Utakuta hiyo zaka yote inaishia kwenye hii 5 tu, na sio 5 yote. Maana yake utafanya hesabu mbili. 15 utagawa kwa 10, halafu utagawa kwa 4. Ndio utapata zaka milioni 15 sawa sawa na shilingi ngapi? Maana yake utakuwa umetoa ni sehemu tu ndogo katika ile faida, na mali ya yatima imebaki, na si kubaki tu bali imeongezeka. Sasa hadithi hii pia inaendana sambamba na aya kwamba isibaki hivyo hivyo hiyo mali iendelezwe, ili unapofika msimu wa kutoa zaka itakuwa inatolewa sehemu tu ya faida. Sasa haya yote yanajikita katika kuonesha kwamba mali inatakiwa ihifadhiwe. Lakini tukirudi tena katika Qur'ani tunakuta aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia masuala ya kuwazimana, kukopeshana, uweke utaratibu maalum. Ya ayyuhalladhina amanu idha tadayantum bidainin ila ajalin musamma faktubuhu. Enyi mlioamini, mnapofanya biashara mkafika sasa sehemu ya kukopeshana na kutaja kwamba nitakulipa katika muda maalum, wekeni utaratibu wa maandishi. Utaratibu wa maandishi maana yake kama ushahidi. Mimi na wewe tunafahamiana, labda ni rafiki yangu, tumeshibana vizuri, nikaazima pesa kwako kiasi fulani na nikaahidi siku fulani nitarejesha. Bila ya kuweka utaratibu wa maandishi, inawezekana kwangu mimi na sio tatizo. Chukulia mmoja wetu ameondoka ghafla, hakuna maandishi, watu wamesikitika, mtu kaondoka, lakini anakuja mtu anasema marehemu nilikuwa ninamdai. Linathibitishwa vipi deni hili? Na hakuna maandishi. Wenyewe tulifahamiana vizuri, tukashibana vizuri, tukaazimana bila kuweka maandishi.